Kwa majina anaitwa Fidia na Kamendo. Mimi ni afisa utalii wa halmashauri ya manispaa ya Iringa. Manispaa ya Iringa tuna jiwe la Gangilonga ambalo historia yake zamani sasa jiwe lilikuwa linaongea, na jiwe ambalo ni zuri sana, mandhari yake ukipanda juu unaweza kuona mji kwa uzuri zaidi. Na tuna eneo la Kitanzini ambalo lina historia nzuri, ambalo lilikuwa ni eneo lililokuwa la kunyongea watu, na waliokuwa wananyongwa pale kwa ni Waafrika waliokuwa wananyongwa kipindi cha utawala wa Mjerumani. Na eneo hilo pia lina maeneo tofauti tofauti. Kuna barabara inaitwa Liwali, ambapo barabara ile mtu akikanyaga kwenye ile barabara anaonekana kwamba amefika eneo la hukumu, ameshahukumiwa tayari. Akienda kwenye barabara alegeza mwendo, ilikuwa anatembea kwenye ile barabara analegea, maana anajua kabisa kwamba mauti iko mbele yangu. Kwa analegea, analegeza mwendo, anakosa nguvu mpaka anasaidiwa. Kwa hiyo ikaitwa barabara ya legeza mwendo. Kwa hiyo ni kwamba Kitanzini na penyewe ni mtaa wa Kitanzini, kata ya Kitanzini, lakini ina historia nzuri sana ya utalii. Tuna michoro ya kwenye miamba ambayo inapatikana kwenye jiwe la Igeleke. Ni michoro ambayo ni mizuri sana. Ni michoro ambayo michoro hiyo kwa Tanzania inapatikana manispaa ya Iringa na Kondoa Irangi, lakini pia inapatikana na Ethiopia. Kwa hiyo ni michoro ambayo ina historia nzuri, haifutiki hata uende na rangi ya namna gani, wala huwezi kufuta. Tuna pillars ambazo ni nguzo za asili. Nguzo za asili tunazo ziko sehemu tofauti. Tuna nguzo za asili ambazo zinapatikana Kigonzile, tuna nguzo za asili ambazo zinapatikana Kitasengwa, tuna nguzo za asili zinapatikana Kitwiru, tuna nguzo za asili zinapatikana Ulonge, kuna zinapatikana Igumbilo. Tuna nguzo za asili nyingi za kutosha. Pia tuna mapango. Tuna mapango ambayo ya Kitulase, mapango yanapatikana Ulonge. Ni mapango ambayo ndani yana milango 12. Ni mapango ambayo ni mazuri sana, hata ukiingia yani unajisikia uko comfortable kwenye mapango. Lakini pia tuna mapango mengine, yapo mapango ya Manyafifi ambayo yana sehemu ambazo ziko sita kwa ndani. Unaingia sehemu ya kwanza, ya pili, mpaka unaweza kufika sehemu ya sita. Tuna mapango mengine ambako milimani juu, ni mapango ambayo yanapatikana kwenye milima ya Mapanda Nduli, kwenye kata ya Nduli. Ni kwamba kwenye mapango hayo ni mazuri, kuna miti ambayo imejengewa pale. Mtu wa kwanza kutupa historia anasema hii miti ile aliona mwaka 1972, lakini miti ambayo haijaoza mpaka sasa na imejengelewa iko hapo mlangoni. Kwa hiyo tuna vivutio vingi vizuri na vya kuvutia. Kwa hiyo tunahamasisha tu watu kuweza kutembelea. Asante.